Studio na tayari niko na wageni hapa studio na tunajadili mada ambayo nilikueleza mapema kabisa wakati nafungua kipindi hiki kwamba leo ni siku ya kifua kikuu duniani. Kwa hivyo tukaona basi ni vyema tuwe na wageni hapa studio tuweze kuzungumza kuhusiana na swala la ugonjwa huo, namna ambavyo hapa nchini kwa hivi sasa maambukizi yakoje, na tuweze kujikumbusha mambo mawili matatu kuhusiana na ugonjwa huu wa kifua kikuu. Na wageni ambao niko nao hapa studio, niko na Dr. Beatrice Mutayoba, yeye ni meneja wa mpango wa taifa wa kudhibiti kifua kikuu na ukoma. Karibu sana Dr. Beatrice.
Asante sana.
Lakini vile vile niko na Dr. Vishnu Mahamba, yeye ni mwakilishi mkazi wa shirika lisilo la kiserikali la KNCV. Karibu sana Dr. Na niko nao hapa kama ambavyo nimekueleza, tunazungumza kuhusiana na swala hili la siku ya kifua kikuu duniani. Lakini swali letu la kwanza tutataka tuangalie hali ya maambukizi ikoje, sababu tunashuhudia kwamba ugonjwa huu upo kwa muda mrefu, lakini labda mngetueleza takwimu za sasa hivi zinaonyesha vipi duniani, lakini vile vile na Tanzania kwa ujumla wake. Maambukizi yamepungua ama yanazidi kuongezeka?
Sawa, asante ndugu mtangazaji. Hali ya kifua kikuu sasa hivi duniani kwa ujumla, kwa upande wa maambukizi ni kwamba kidunia, kibara la Afrika pamoja na Tanzania tumeweza, nchi nyingi zimeweza kufikia lile lengo la milenia la kuanza kupunguza kasi ya maambukizi mapya. Lakini hata hivyo, kwa ujumla maambukizi bado yako juu sana katika jamii duniani kote pamoja na Tanzania. Kwa mfano Tanzania kwa sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba takribani watu kama 110,000, kati ya 110,000 mpaka 120,000 kila mwaka wanapata maambukizi ya TB na kuugua ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo kwa ugonjwa wa kuambukiza inaonekana kwamba bado tuna safari ndefu ya kufanya.
Dr. Mahamba, nini sababu? Kwa nini ugonjwa huu bado maambukizi yanaendelea kuwepo na jitihada hizi za kukabiliana nazo zimekuwepo bado kwa muda mrefu, lakini kwa nini sasa tatizo lisifike mahali likaisha kabisa, bado maambukizi yapo?
Ya kimsingi ugonjwa wa kifua kikuu ni ugonjwa wa kuambukiza, ni ugonjwa wa hewa. Sasa inakuwa rahisi kwamba maambukizi yanakuwa kwa kutumia hewa, yanakuwa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuweza kupunguza kiasi cha maambukizi. Kwa yule mgonjwa akishapata maambukizi na kabla hatujamgundua, ana uwezo wa kuambukiza watu kati ya 10 mpaka 15 kwa mwaka mzima. Na mara nyingi kuna wagonjwa wengi sana wanachelewa kugundulika ili waweze kupata huduma ya kuweza kutibiwa na kuweza kupona. Kwa hiyo kipindi hicho anaweza kuwa anaambukiza. Kwa hiyo unakuta ni vigumu sana sasa kutokomeza sana, kwa sababu labda anachelewa kupata huduma huku anaendelea kuambukiza. Kwa hiyo unakuta maambukizi yale yanaendelea sana sana zaidi kwenye jamii. Lakini tunajitahidi sana kuweza kuelimisha jamii ili waweze kugundua dalili za mwanzo na kwenda kwenye vituo vya afya, lakini pia na sisi kwenda kwenye jamii kuwaelimisha ili waweze kusema labda akisikia kikohozi, akisikia labda homa za mara kwa mara inaweza kuwa kifua kikuu. Kwa namna hiyo tunapunguza yale maambukizi. Lakini kama alivyosema daktari ni kwamba rate sasa hivi inaonekana kwamba tumeweza kuyapunguza, tumefikia malengo ya milenia, ingawa bado maambukizi yapo kwenye jamii.
Kwenye jamii bado yapo. Ni sababu gani hasa ambazo zinapelekea, tunaweza kutueleza kwa ujumla wake, sababu ambazo zinasababisha ugonjwa huu wa kifua kikuu na dalili ambazo mgonjwa anaweza kaziona na mara moja basi akaweza kuchukua hatua kama ambavyo dokta amebainisha baadhi?
Sawa. Kwanza kabisa kama alivyosema Dr. Vishnu kwamba ni ugonjwa ambao unaenea kwa njia ya hewa na unasababishwa na vimelea aina ya bakteria, ambao vimelea vinatoka kwa mgonjwa ambaye ana maambukizi, ambaye mara nyingi anakuwa hajaanza dawa. Anapopiga chafya au anapokohoa, saa nyingine anapoimba au kuongea, vijidudu hivi vinatoka kwenye hewa, na mtu ambaye unakuwa karibu na yule mgonjwa unavuta hivi vijidudu vinaingia kwenye mapafu, unapata maambukizi. Kwa sababu kubwa kabisa ni maambukizi ya hewa kutoka kwa mgonjwa ambaye hajaanza dawa kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hivyo sababu ambazo zinaweza kupelekea sasa maambukizi ya kasi, kwa mfano kukaa sehemu zenye misongamano, tukiwa tunakaa sehemu ambazo hazina mzunguko wa hewa wa kutosha, kwa mfano kwenye madaladala, kwenye nyumba moja unakuta wanakaa nyumba watu 6, 7, 10, lakini haina madirisha ya kutosha na mambo kama hayo. Lakini na mambo mengine ambayo nitayaongelea baadaye. Lakini huko umegusia swala la dalili. Dalili kuu tunasema kuna dalili kuu kama 5 hivi. Ya kwanza kabisa unapoona unakohoa kwa muda wa wiki 2 au zaidi. Saa nyingine inaweza ikawa chini ya wiki 2, lakini tunataka tuweke kiwango ambacho sasa mtu unaweza ukawa na uhakika. Wiki 2 au zaidi Unakohoa mfululizo, kikohozi hakiponi, basi hiyo inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya kifua kikuu. Lakini pia kupungua uzito ambavyo sio kawaida, labda ndani ya wiki 4 unakuwa umepungua kilo 3, kilo 2, hiyo nayo ni dalili. Of course ikiambatana na dalili nyingine kama kutokwa jasho jingi wakati wa usiku, homa za usiku za mara kwa mara, kukohoa makohozi yaliyochanganyika na damu, kukosa hamu ya kula na vitu kama hivi. Lakini sisi tunapenda kusisitiza zaidi kukohoa kwa wiki 2 au zaidi, kwa sababu mpaka upate hizi dalili nyingine inakuwa mara nyingi ugonjwa umeshaanza kuwa advanced.
Na mtu akipata maambukizi ya ugonjwa huu wa kifua kikuu ni kwamba anapona kabisa ama inakuwa vipi? Kwa sababu kuna maneno katika jamii kwamba mtu akipata maambukizi ya ugonjwa huu kwamba anaweza akatumia dawa akapona kwa wakati huo, lakini tena baadaye kikamrudia tena. Ukweli ukoje kuhusiana na hili, Dr. Mahamba?
Kifua kikuu ni ugonjwa unaotibika kwa bahati nzuri sana, na una dawa zake na unatibika kabisa, mtu anapona, anarudi kwenye hali yake. Na kitu cha kwanza ambacho huwa tunaona kabisa mtu labda ana improve ni pale ambapo uzito unaanza kuongezeka na yeye mwenyewe anaona kabisa hali inaanza kurudi vizuri. Mara nyingi wakifuatisha matibabu inavyotakiwa wanapona vizuri. Na matibabu yanavyotakiwa maanake nini? Anatakiwa anywe hizo dawa kila siku, na tunasema kwa chini ya uangalizi, directly observed therapy, kwamba anakuwepo mtu ambaye anamwangalia, anahakikisha kwamba amemeza ile dawa. Imeonekana kabisa hiyo njia inafaa na imeweza kuzaa matunda mazuri. Sasa pale ambapo mtu amepona afu baada ya muda akaugua tena, kuna mawili, kwamba labda yale matibabu aliyopata mwanzoni hakuyafanya vizuri, hakumeza dawa, hakufuatilisha vizuri, na mwisho wa siku akaonekana amepona, lakini bado vijidudu vipo, au pia ni maambukizi mapya, kwamba amepata maambukizi mapya kama vile angekuwa hajapata toka mwanzo. Alafu kitu kingine labda tutakuja kuongelea ni kinga ya mwili pia. Kinga ya mwili ikishuka mara nyingi kwa wale wanaoishi na virusi vya ukimwi, na pia inampa nafasi ya kupata maambukizi mengine mapya.
Kwa hiyo kuna hii dhana kwamba mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi kuna uwezekano pia wa kupata ugonjwa huu wa kifua kikuu. Ni inakwenda sambamba.
Ugonjwa wa kifua kikuu na ugonjwa wa ukimwi ni mtu na mdudu wake, ninavyosema, kwa sababu mara nyingi kifua kikuu kinampata mtu ambaye tunasema kinga ya mwili imeshuka, na kwenye yule mgonjwa wa ukimwi mara nyingi kinga zake zinakuwa zimeshuka. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana na wa karibu kati ya magonjwa haya mawili ya kifua kikuu na ukimwi na ni virusi vya ukimwi.
Kuna chanjo ambayo unataka kuongezea, Dr.?
Nitaka kuongezea kidogo, kuongezea kwamba haya ni magonjwa mawili kama alivyosema, ni magonjwa mawili tofauti, lakini yanashabihiana sana. Kwamba kila ugonjwa unaongeza kasi ya ugonjwa mwingine. Takwimu zinaonyesha kwamba 40% ya wagonjwa wenye maambukizi ya TB pia wana maambukizi ya VVU, na 10% mpaka 15% ya wagonjwa wenye maambukizi ya VVU kwa mwaka wana uwezekano wa kupata maambukizi ya TB. Na kama alivyoongelea ni masuala ya kinga za mwili. Kwa hiyo ni kwamba magonjwa haya mawili yanashabihiana, lakini sio lazima kwamba mgonjwa wa VVU awe na TB au mgonjwa wa TB awe na VVU, lakini ni magonjwa ambayo yanashabihiana sana, na ndio maana tunasema kwamba unapokuwa na maambukizi ya TB basi mara moja unawahi kupima VVU ili kama ukigundulika una VVU uanze tiba ya VVU pia pamoja na tiba ya kifua kikuu, kwa sababu kuna uwezekano kabisa kwamba usipopata tiba ya VVU kama una TB, TB isipone. Na vile vile unapokuwa na maambukizi ya VVU tunashauri kwamba upime kuona kama una maambukizi ya TB ili uanze na tiba ya kifua kikuu, kwa sababu unapokuwa na kifua kikuu na VVU ile tunasema chances za kwamba uwezekano kwamba ukafariki wakati unachukua matibabu yako ya VVU ukawa uko juu, sababu 30% ya vifo vinavyotokana na VVU vinasababishwa na kifua kikuu.
Kuna chanjo ambayo inatolewa labda kwa watoto wachanga wakati wamezaliwa, kwamba tunaelezwa kwamba kuna chanjo ambayo inatolewa kwa ajili ya kuwakinga na maambukizi haya ya ugonjwa huu wa kifua kikuu. Lakini mtoto huyu akiwa mtu mzima pia anaweza kupata ugonjwa huu wa kifua kikuu. Labda ili liko vipi? Tuelimishe kwamba ile chanjo inamkinga tu akiwa mtoto Na akiwa mtu mzima kinga yake inakuwa haipo tena ama ikoje?
Ndio, chanjo hii ipo, inaitwa chanjo ya BCG na hapa nchini kwetu kila mtoto anaweza, unapozaliwa tu unapigwa kwenye bega la mkono wa kulia nafikiri. Kwa hiyo lakini chanjo hii inazuia, haizuii kabisa kupata kifua kikuu, lakini inazuia kwamba mtoto yule anapokuwa kwenye mazingira hatarishi, basi uwezekano wa kupata kifua kikuu kawa ni mdogo, lakini hata akipata kile kifua kikuu basi kisiwe kifua kikuu kikali, kwa sababu tunajua kinga ya mwili ya mtoto ni ndogo. Kwa hiyo akipata maambukizi uwezekano wa ile kifua kikuu kusambaa mwilini akapata kifua kikuu kikali ni mkubwa. Kwa chanjo ile inasaidia pia mtoto anapopata, hata akipata kifua kikuu kisiwe kile kifua kikuu cha kusambaa na kikahatarisha maisha yake. Lakini kwa bahati mbaya chanjo hii anapofika umri wa miaka 5, 6, nguvu ya ile chanjo inakuwa imeshapungua, na ni kitu ambacho watafiti kinawaumiza kichwa sana. Kila siku wanafanya utafiti wa kuweza kuona kama tutapata chanjo ambayo inaweza tukachomwa mara moja ikakaa.